Majina yangu naitwa Reverend Samuel Muthie Ndirangu wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Kiritiri. Naomba kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Haki ya Mwenye Haki ambacho tumekuwa tukikiendesha, na hata jioni ya leo naomba tupate kushiriki pamoja tunapounganika pamoja katika neno lake Mungu. Ningetaka twende pamoja katika kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema ya kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri, naye atanyosha mapito yako. Ningetaka tuunganike pamoja na wewe jioni ya leo katika neno hili ambalo Mungu ameliweka katika moyo wangu. Mwandishi wa kitabu cha Proverbs chapter number 3 and verse 5 anasema ya kwamba ni vyema kumtumainia Bwana, na jambo la kumtumainia Bwana ni jambo ambalo lina uzito wake na lina hali ya gharama yake. Ni kwa sababu watu wengi katika siku ambazo tunaishi wameacha kumtumainia Bwana na wamekubali kuongozwa na mawazo yao, na hapo wameacha njia zake Mungu, wameacha kumtumainia, wameacha kumngojea, na sasa wanategemea mawazo yao yenyewe. Na ndio Biblia inasema ya kwamba mtumaini Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Ina maana ya kwamba katika moyo wako unafaiwa kumacknowledge Mungu na kumtambua na kuinua macho yako kwake na kumtegemea katika kila jambo. Ni kwa sababu ni jambo la maana kumtegemea Mungu na katika akili zako wewe mwenyewe. Ni kwa sababu katika moyo wako ndipo pana hazina ambayo umeiweka katika maisha yako. Neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko kingine chochote ulindacho. Ni kwa sababu katika hazina yako ya moyo ndipo panatoka chemichemi ya maji ya uzima. Na kwa hivyo katikati ya kulinda vitu vyote ambavyo uko navyo katika maisha yako, ni vyema kulinda moyo wako, na ili usikubali kila jambo na kila jambo ambalo linakuja katika mawazo yako uliweke katika moyo wako, na ili moyo wako usipate kuharibika. Wakati mwandishi wa kitabu hiki cha Proverbs anasema tumtumainie Bwana, anatufunza ya kwamba ni vyema tujue ya kwamba hakuna chochote ambacho tulikuja nacho katika dunia hii na hakuna chochote ambacho tutatoka nacho dunia hii. Na katika hali ya kulala na kuamka, tujue ya kwamba ni kwa rehema na neema zake Mungu. Hakuna uwezo ulio nao wa kujifanya kuwa kile ambacho uko siku ya leo. Ni kwa sababu yeye Mungu, yeye ndiye husababisha mambo yote yaweze kufanya kazi pamoja na yalete wema kwa wale ambao wanamtumainia Bwana. Na ndio Biblia inasema ya kwamba usizitegemee akili zako katika habari hii ya safari ya kwenda mbinguni ama katika hali ya kumtumikia Mungu. Ni wito ambao Mungu anauweka katika moyo wa mtu. Anamuita kama vile aliita Musa, akamwambia toka katika nyumba ya Farao na uteremke uende ukakomboe taifa langu. Kimawazo ya mwanadamu haikuwa heri kwa Musa kutoka katika nyumba ya kifahari. Alikula chakula cha kifalme, alivaa nguo za kifalme, aliishi maisha ya ustaarabu. Lakini kwa sababu ya wito ambao Mungu aliweka ndani yake, Musa alikubali kutoka na kufuata sauti ambayo Mungu aliweza kumuita nayo. Mungu pia akamwita Abrahamu, akamwambia wacha watu wenu, wacha mji wenu na upate kuondoka uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Ina maana ya kwamba kuna ile njia Mungu ameiweka katika maisha ya awaye yote ambaye anamtumainia. Na ndio Biblia inasema ya kwamba wala usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Katika habari ya ufalme huu wa Mungu ambao tunatumika, ni vyema usikubali kutegemea akili yako, ni kwa sababu akili yako yaweza kukupotosha na ikutoe katika njia za Mungu, kama vile ilitendeka na Naomi na Elimeleku alipo njaa ilipoingia katika mji wao. Na Biblia inasema ya kwamba Elimeleku akamwambia Naomi wapate kuondoka, ni kwa sababu njaa imewakuta. Wakateremka wakaenda mpaka Moabu, kule ambako kulisikika kama kuna shibe. Na Biblia inasema ya kwamba walipofika katika nchi ya Moabu, muda usio mrefu vijana wake wawili wakajitwalia wake katika mji wa Moabu. Baadaye Biblia inasema ya kwamba Elimeleku akafa, na Biblia inasema vijana wake wawili wakafa. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya muda mfupi, Biblia inasema ya kwamba Naomi akasikia ya kwamba Bwana amekumbuka mji ambao ulikuwa wao. Na Biblia inasema ya kwamba aliposikia Bwana amekumbuka mji wao, akapanga safari ya kurudi tena kule ambako alikuwa ametoka, kwa sababu ya mwongozo wa mawazo yake. Katika safari hii ya kwenda mbinguni, katika wito huu ambao Bwana alituita, tukaacha mambo yetu, tukaacha biashara zetu, tukaacha kazi zetu, na tusikubali kutaka kupewa mwongozo na akili zetu. Ni kwa sababu akili zetu zaweza kutupotosha. Hata sisi wahubiri, hata sisi Wakristo, ni vyema tusitegemee akili zetu sisi wenyewe. Ni kwa sababu wakati Naomi alisikia Bwana amekumbuka ule mji ambao alikuwa ametoka, alirudi katika aibu. Akitoka Bethlehemu Juda, alitoka na mume, alitoka na vijana. Akirudi hana heshima, hana utukufu. Ni kwa sababu ya kukubali mwongozo wa mawazo yake ya kwamba njaa imekuja apate kuondoka. Njaa sio ya umilele, shida sio za umilele. Biblia inasema ya kwamba mateso ni mengi ya mwenye haki, lakini hata ikiwa kuna mateso, Biblia inasema ya kwamba lakini Bwana huja kumkomboa kutokana na hizo shida zote na changamoto. Ina maana ya kwamba changamoto ama shida zikija, usikubali mwongozo wa akili yako. Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati Abraham akamwambia Lutu, chagua kule ambako ungetaka kwenda. Na Biblia inasema ya kwamba Lutu akaangalia kule ambako kulikuwa tambarare, maji yalionekana, nyasi iliyong'aa ilionekana, na Lutu akakubali mwongozo wa akili zake, na akili yake ikamwongoza apate kuteremka akielekea Sodom na Gomora, kule ambako kulionekana kukiwa tambarare. Na Biblia inasema ya kwamba aliishi akihamisha hema zake siku baada ya siku. Na Biblia inasema ya kwamba alipoteremka kuelekea Sodom na Gomora, na Ibrahimu akainua macho yake mpaka kule milimani, na Bwana akamuongoza katika hiyo milima. Na katika hali ya kupanda milima na panda shuka za kupanda milima, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawa jire katika maisha ya Ibrahimu. Mpendwa wangu, jioni ya leo ningetaka kukushauri kama mtumishi wa Mungu, usikubali mwongozo wa akili yako. Ni vyema kusikiliza sauti ambayo utaisikia kutoka ndani yako, na usikubali mwongozo wa akili zako. Angalia mtu kama Abraham, baba wetu wa imani. Siku moja Sarai akaja akamwambia, inaonekana na kama ahadi ambayo Bwana alituahidi Imekawia. Chukua kijakazi ambaye ni Hagari, mwende mlale na yeye, pengine yeye ndiye Mungu atatumia kuleta ahadi yake. Na Abraham asienquire kutoka kwake Mungu akachukua Hagari, na baada ya muda akawa mjamzito. Baada ya muda usio mrefu malaika wakapitia kwake, Abrahamu akawakaribisha. Na usisahau ya kwamba malaika hawa wanaenda kuharibu mji ambao ndugu yetu Lutu aliteremka kwa sababu alikubali mwongozo wa akili yake, na huo ndio mji sasa malaika wanaenda kuharibu. Na Biblia inasema ya kwamba Abraham akawakaribisha. Alipowakaribisha baada ya mankuli, wakamwambia, mwaka ujao wakati kama huu Sara atakuwa mjamzito, atakuwa amebarikiwa. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ulipowadia, naye Mungu akamkumbuka Sara, na kwa sababu ya kitendo ambacho Abraham alifanya, Sara akamwambia Abraham, kijakazi huyo ambaye anaitwa Hagari ni vyema umfukuze kwa sababu amekuwa shida katika nyumba hii, na sio vyema mwana wa ahadi akija akute mwana wa kijakazi katika nyumba hii. Na Biblia inasema ya kwamba naye Abraham akaenda kuenquire kutokana na Mungu, naye Mungu akamwambia, sikiliza sauti ya Sara ya kwamba lazima Hagari na kijana wake Ishmaeli waondoke katika hiyo nyumba. Kwa nini? Mtoto wa ahadi anazaliwa. Na Biblia inasema ya kwamba Abraham hakuwa na jambo lingine ila kumwambia Hagari na mtoto wake Ishmaeli waondoke. Changamoto hii ya mjia Abrahamu alipokubali mwongozo wa akili yake, akaacha kumtegemea Mungu, akaacha kumngojea Bwana, akaacha kumtumainia, akakubali sauti ambayo haikuwa imetoka kwa Mungu. Sauti ambayo haijatoka kwa Mungu inapokuja katika maisha yako, katana nayo, pigana nayo, na ukubali kumtumainia Mungu na kumngojea na kufuata sauti ambayo Bwana alikuita nayo. Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye alianza kazi njema katika maisha yako, siku moja atakuja kuikamilisha. Haijalishi mwenye haki wa Mungu ni changamoto ngapi utapitia, haijalishi ni jangwa gani utapitia, haijalishi ni changamoto ama vitisho gani utapata katika maisha, usipoteze sauti ambayo uliisikia wakati ulianza safari hii ya kwenda mbinguni. Katika safari hii, sio safari ambayo ni nyororo ama ni nyepesi ama ni tambarare. Hapana, kuna milima na mabonde, lakini assurance ambayo tuko nayo ni ya kwamba Bwana aliahidi kuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Ni vyema ndugu na dada ukubali ya kwamba acknowledge Mungu. Mstari wa 6 unasema, katika njia zako zote mkiri yeye. Katika njia zako ambazo unazipitia, katika kazi ambayo unafanya, katika huduma ambayo unahudumia Mungu kupitia, Biblia inasema ya kwamba mkiri yeye, mtambue yeye, simama na yeye. Kumbuka, ukimkiri Bwana naye Bwana atakukiri. Na Biblia inasema ya kwamba naye atanyosha mapito yako. Jioni ya leo ningetaka ujue, ningetaka ufahamu ya kwamba ni vyema Bwana akunyoshe mapito yako ambayo unapitia. Hakuna kitu kizuri. Biblia inasema ya kwamba Hatua za mwenye haki zaimarishwa na Mungu. Kubali Bwana akunyoshee mapito yako. Kubali Bwana akuongoze, aongoze hatua zako. Usikubali mwongozo wa akili yako. Katika wito huu, Biblia inasema ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza, kwa kuwa awaye yote ajae kwake lazima kwanza aamini ya kwamba Mungu yuko, na yeye ndiye hupatia ujira wale wote ambao wanamtumainia, wale ambao wanamngojea, wale ambao wanamu-acknowledge katika maisha yao. Hana wa Elikana alipopitia changamoto za Penina kwa kukaa miaka mingi bila mtoto, Biblia inasema ya kwamba alihamia katika hekalu, akaenda akamsihi huyu Mwenyezi, akamlilia. Kilio chake kikamgusa Bwana, kilio chake kikamgusa Bwana, naye Bwana akamkumbuka Hana wa Elikana. Jioni ya leo, wacha Bwana anyoshe mapito yako, wacha Bwana anyoshe hatua zako, hatua zako wacha ziimarishwe na Bwana. Changamoto hazitakosa, vita hazitakosa. Biblia inasema tunasukumwa sukumwa kutoka pande zote, lakini hatukati tamaa. Hata imeandikika katika Ayubu, kuna tumaini katika mti uliokatwa. Ina maana ya kwamba twaweza katwa katika maisha haya, twaweza katwa katika huduma, twaweza katwa katika mambo mengi, lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya mizizi ya mti ambao uliokatwa, mizizi yake inapovuta maji, Biblia inasema ya kwamba ule mti huchanuka tena. Ilitendeka katika maisha ya Samsoni baada ya kudanganywa na Delila, baada ya kupembelezwa na huyu mwanamke Delila, Samsoni akasema siri ya maisha yake. Ndugu na dada, jioni ya leo ningetaka kukuashua ya kwamba siri hii imefichwa wasomi na wenye hekima, ikafunuliwa watu ambao hawana hekima, watu ambao hawana sifa kubwa. Samsoni alipotoa siri, maisha yake yakaharibika, akatolewa macho, akanyolewa nywele zake, baadaye akaenda kufanywa puppet ya kutumbuiza watu maadui wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huo huo nywele zake zikaanza kumea, maadui wasijue ya kwamba nywele za Samsoni zimeanza kumea. Biblia inasema ya kwamba akaomba ombi moja ya kwamba Bwana unikumbuke mara moja. Kwa sababu ya kutoa siri akafa pamoja na Wafilisti. Jioni ya leo, siri hii ambayo Bwana ameiweka katika maisha yako, usiitoe kwa maadui wa habari njema, usiitoe kwa maadui wa ufalme wa Mungu. Imeandikika katika Isaya, ole wao waendao Misri kuomba msaada. Hakuna kitu kibaya kama mwenye haki kutojielewa na kuanza kuteremka Misri kwenda kutafuta usaidizi. Biblia inasema ya kwamba ole wao wanaotegemea farasi, kwa kuwa Wamisri wanategemea farasi. Biblia inasema ole kwa wao ambao wanategemea farasi. Biblia inasema wanaotegemea wingi wa magari yao ya vita.
Pia wanategemea magari yao ya vita na nguvu za askari wao. Wapanda farasi pia wanajiringa, wanajikosa kutambua, wanategemea nguvu za farasi. Na Biblia inasema nao hawamtegemei Mtakatifu wa Israeli, wala hawamuombi Mwenyezi Mungu. Wameacha kumtegemea Mtakatifu, wanategemea farasi, wanategemea mali zao, wanategemea utajiri wao. Wamesahau ya kwamba utajiri hupata mabawa na unapeperuka. Siku moja iliamka kama kawaida, na ndugu yetu Ayubu akajikuta hana chochote. Mpaka mwisho kabisa akasema ya kwamba Bwana, nikusikia, nilisikia habari yako, lakini sasa macho yangu yamekuona. Kwa nini nilikuja bila chochote na nitarudi bila chochote? Hata mke wa Ayubu anashauri Ayubu, tukana Mungu ufe. Kwa nini? Mali imetoweka. Mtu wa Mungu, usitegemee farasi, usitegemee nguvu za farasi, usitegemee nguvu za askari. Biblia inasema ya kwamba wala hawamuombi Mwenyezi Mungu. Ni vizuri ujue ya kwamba siri ya maisha, siri ya Wakristo, nguvu ya Mkristo imewekwa katika maombi. Biblia inasema ombeni na mtapata, tafuteni na mtapata, bisheni na mtafunguliwa. Mkiomba mtafunguliwa, mkitafuta tutapata. Jioni ya leo nataka tuunganike na wewe katika imani, na nikushauri ya kwamba usikubali mwongozo wa akili yako. Wengi ambao walikubali mwongozo wa akili zao na experience ya maisha yao walitoka katika njia za Mungu, wakaacha kusikiliza Mungu, wakaanza kutembea by experience, na experience haiwezi fanya kazi katika ufalme huu wa Mungu. Experience inaweza fanya kazi katika maisha ya kawaida, lakini katika ufalme wa Mungu kile ambacho kinatuongoza ni sauti ambayo Bwana anatupatia siku baada ya siku. Usikubali kuongozwa na akili zako. Usikubali mwongozo wa akili yako. Akili yako itakupotosha. Na ndio Biblia inasema ya kwamba awaye yote tena, katika Waibrania inasema awaye yote ajaye kwa Mungu lazima kwanza aamini. Lazima uamini na mimi niamini ya kwamba Mungu yuko, na imani nayo huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Jioni ya leo Bwana amelituma neno lake lipate kukufikia, na ili mwongozo wa akili yako usikupotoshe. Ni wengi ambao wamepotoshwa na akili zao. Msikilizaji wangu, ndugu mpendwa, dada mpendwa, ndugu mchungaji, sikiliza sauti ambayo Bwana alikuita nayo. Changamoto zaweza kuja, fedha zaweza kosa, mambo makubwa yanaweza kosa kupatikana. Hata Daudi alisema, baba yangu na mama yangu wameniwacha, lakini waliponiacha Bwana amenipokea kwake. Msikilizaji wangu, hata watu wote wakikuacha, marafiki wakuache, watu ambao uliona wakiwa wakaribu wakikuacha, Bwana Atakupokea kwake. Na ndio Biblia inasema ya kwamba mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Unapofika mwisho, huo ndio mwanzo wa Mungu. Wengi walifika mwisho, Bwana akaanza na wao. Hata wewe umefika mwisho, Bwana anaanza na wewe jioni ya leo. Nataka tuamini pamoja ya kwamba tutafanya maombi ya kumtumainia Bwana. Na wewe mwenye haki wa Mungu, nina imani ya kwamba hata ikiwa giza ni kubwa, Biblia inasema ya kwamba giza huwa kubwa wakati kunataka kuwa asubuhi. Jioni ya leo, wacha Bwana anyoshe mapato na mapito yako na hautakuwa frustrated. Biblia inasema ya kwamba hatua za mwenye haki zaimarishwa na Bwana, na Biblia inasema ya kwamba mwangalie kwa kuwa mwisho wake ni amani. Ninatangaza amani katika maisha yako, katika kazi yako, katika watoto wako, katika ndoa yako, katika kila jambo utakalofanya. Hata wewe mtumishi wa Mungu, hata wewe ambaye unavunjika moyo kwa yale ambayo yametokea, jipe moyo. Bwana wa Elijah atakuja na atasupply to your needs. God bless you. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaunganika pamoja na msikilizaji wangu akiwa nyumbani ama popote alipo. Bwana, ninakuomba nyosha mapito yake, imarisha hatua zake. Ninajua pengine anapitia changamoto nyingi katika maisha. Baba, ninakuomba kama vile uishivyo na kama vile neno lako ni la kweli, Bwana, wakutumainiao ni kama mlima Zayuni, hauwezi tingizika. Na kama vile Jerusalemu imezungukwa na milima, neno lako linasema hivyo ndivyo unazunguka wale walio wako. Jioni ya leo, zunguka yule mama, zunguka yule mzee, zunguka yule kijana, zunguka ile biashara, zunguka ile kazi katika Kristo Yesu. Hata lile kanisa Bwana lisimamishe. Kumbuka yule mchungaji ambaye anapitia changamoto nyingi katika maisha. Bwana, simama na yeye. Wewe ndiwe uliyemuita, wewe ambaye ulimuita na ukaahidi kutembea na yeye mpaka ukamilifu wa dahari. Jioni ya leo simama na yeye. Ninakubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba na kuamini. Amen. Msikilizaji wangu mahali ulipo, ningekuomba jambo moja. Tutembelee katika kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya Kiritiri. Ibada yetu inaanza saa 2 asubuhi. Tunaanza na maombi kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Baadaye tunaingia awamu ya kumwabudu Mungu kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Baadaye saa 4:30 tunaingia ibada kamili. Saa 4 mpaka saa 4:30 tuna Bible study. Ibada kamili inaanza saa 4:30 mpaka saa 7. Tunakukaribisha pia Jumanne kwa ushirika. Pia on Friday tunakukaribisha katika ibada ya wanayuthi. Mungu awabariki, Mungu akuzidishie neema yake. Ungetaka kusimama na program hii, unaweza kutusupport kama vile Bwana atanena na wewe. Unaweza tuma msaada wako katika nambari yetu ya simu 0726246209. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema, usiku wa baraka. Tuonane Jumatatu ijayo kuanzia saa 2:30 za jioni mpaka saa 3. Mungu awabariki, Mungu awatende haki. Tumtumainie Bwana hata msimu kama huu. Amani ya Mungu ipitayo mawazo ya mwanadamu iwalinde na iwahifadhi. Shalom, the peace of God. Thank you.